Asante sana. Vizuri zaidi. Kweli niwapongeze sana ndugu zangu Wizara ya Kilimo. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana na maonesho haya ni ya kipekee kabisa. Lakini pili, nami nimejifunza leo. Nimejifunza namna ya matumizi ya chakula, mnaita chakula lishe. Ni tofauti na siku zote tulivyozoea kula, na nitoe tu wito kwa wataalamu waendelee kutoa taaluma kwa wananchi ambao wanakuja wajifunze, na baada ya kujifunza wakubali kutumia matumizi sahihi ya chakula, yani lishe, kwa sababu kama ukiangalia leo watu walio wengi kufika miaka 30 tu 35 maradhi tofauti tofauti yanajitokeza. Wanatuambia wataalamu ambao wamefanya utafiti yanachangiwa sana na aina ya chakula tunachokula au namna tunavyokula. Lakini nishukuru na nimefurahi zaidi kuona watafiti mbalimbali kwamba Wizara ya Kilimo haipo tu kuja kufanya kazi kwa mazoea kama miaka mingine iliyopita zao kwa utafiti, na nimeshuhudia taasisi mbalimbali na nimeshuhudia findings zao ambazo zitaleta matokeo chanya kwa wananchi wetu wa Zanzibar na Tanzania kwa jumla. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kutoa ridhaa ya kuendelea maonesho haya kila mwaka. Kwa kweli tunamshukuru na tunampongeza sana, na naamini kabisa wapo wanufaika wengi kupitia maonesho haya. Wapo ambao wana mifugo ya nyumbani, wako ambao wana kilimo nyumbani ambacho wamejifunza hapa na wanaendelea kunufaika wao kujikwamua katika hali ya umaskini wao na familia zao na majirani. Kwa kweli niwaombe tu wananchi wenzangu wawe mabalozi wazuri kwa wengine, wanapokuja hapa wajifunze na kwenda kutoa taaluma kwa wengine, sio tu waje kwa matembezi jioni ikifika waondoke.